Kenya has been very good at rugby sevens. So hopefully Kenya will also be good at hockey fives. Who knows?
Timu ya Sikh Union kutoka Nairobi imeibuka bingwa wa mashindano ya chama cha hoki cha kaunti ya Mombasa baada ya kuilaza Deep State magoli 3-2 kwenye fainali ugani Serani na kujinyakulia kitita cha 50,000 huku nambari 2 Deep State ikijishindia 30,000. Mashindano hayo yalijumuisha timu 12 za wachezaji watano kila upande katika makundi mawili ya timu sita kila kundi na yalikuwa ya kitaifa. Kulingana na rais wa chama cha hoki Mombasa Oliver Mascarenhas, mashindano hayo yatasaidia wachezaji kujiandaa kwa kombe la dunia mpira wa magongo.
Kenya has already qualified for the World Cup in hockey fives, which is going to take place next year in Oman. So this tournament, we are hoping to build the hockey five teams in Kenya so that the national coaches can see the players and then select from this crop of players. There are a lot of scouts from the national body, Kenya Hockey Union, who have sent some of their coaches to look at the players and then identify players who can actually represent Kenya in the World Cup of Hockey Fives next year.
Kaunti ya Mombasa ndiyo ya kwanza nchini kuandaa mchezo huu wa dakika 20 na kushirikisha wachezaji kutoka kaunti jirani, pia lengo likiwa kukuza vipaji kama anavyoeleza naibu rais wa chama hicho Catherine Mulwa.
Kitambo tulikuwa tu ni ligi hii ya Kenya ya kawaida ya National League na Premier League. Sasa hii tuna Coast League ambayo inaendelea na tumeona timu kutoka Mombasa kadhaa pia zimejiunga kutoka eneo vyuo vikuu na shule za upili zimeingia. Na hii kwetu ni kukuza kipaji hiki cha hoki. Hapa Pwani tumejaribu kuleta wachezaji kutoka kaunti zingine za hapa Pwani mbalimbali. Kuna wachezaji kutoka Kwale, kutoka Kilifi, huko kote tumewakusanya tukawaleta hapa Taita Taveta. Wengi wale wanasomea huku hasa ma university na colleges.
Kwa upande wao wachezaji wamesisitiza haja ya vijana kujitokeza kushiriki mchezo huu na kujiepusha mienendo potovu.
Hockey is a game that nafikiri tukiendelea kuwa na tournaments nyingi kama hizi tunazidi kurudisha huu mchezo mahali ulikuwa enzi zetu, na ndio kwa maana tunataka vijana wengi waje watumie muda wao mwingi sana kucheza hockey ili wajiepushe na mambo mengi sana ya dunia.
I came to participate in this event because it's a very challenging event where you play five-a-side, which to get to test your fitness and your skills.
Changamoto ipo sasa kwa wadau husika kuirejesha timu ya taifa ya magongo miongoni mwa timu bora Afrika kama ilivyokuwa awali.
In Africa, we are ranked 5th or 6th, if I'm not mistaken, and we used to be the top playing nation in Africa. We've been to so many Olympics in the 70s, but since the 70s, we've never even entered or qualified for one Olympics. So we are very, very far.
Nikiripotia Al Shifaa michezo kutoka uga wa Serani, mimi ni Titus Thoya.